Tuwezesha kufika salama. Najua tumetoka maeneo mbalimbali, kwa hiyo hatuna budi kushukuru. Na baada ya hapo sasa nichukue tu nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu na nyinyi wana mafunzo. Huku mnasema na nyinyi wana Nzengo wenzangu, karibuni sana. Ya pili, kwa lengo zuri tu la kuja kuifanya kazi muhimu ambayo ipo kwa ustawi wa taifa letu. Lakini nipende kusema kwamba na kuasa kwamba zoezi hili ni muhimu kwa sababu tunaenda sasa kuandaa daftari letu ambalo tuwezesha kufanya kazi yetu muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja hapo Novemba, lakini ni maandalizi pia kwa ajili ya uchaguzi wetu mkuu utakaokuwepo mwakani. Na kwamba madhumuni ya mafunzo haya tumekuja hapa kuja kujua hasa wajibu wetu tunaenda kufanya nini katika kuandaa au katika kuboresha daftari la wapiga kura, kwamba katika mafunzo haya sasa tutajifunza. Tunapokuwa katika uandikishaji kuna nyenzo, na nyenzo zetu ni zile fomu ambazo tutawaandikisha wadau wetu kwenye daftari. Kwa hiyo tutapitishwa kwenye namna ya kuzijaza, tutapita kwa nadharia, lakini tutakwenda kujifunza kwa vitendo. Lakini pia tutaweza kujifunza namna ya kutumia hivi vifaa ambavyo tunaviona mbele yetu ambavyo ni BVR, navyo tutapitishwa namna ya kuvitumia na namna ya kuweza kuingiza data za wapiga kura wetu. Kwamba nina uhakika wengi wenu nafikiri mna uzoefu wa zoezi hili, ama mmewahi kufanya ukiwa Kishapu au nje ya Kishapu. Na kwa nasema naweza nikauliza swali la kizushi, kuna ambaye hajawahi kushiriki kwenye zoezi hili? Tunyoshe mkono. Yupo? Wote tumewahi kushiriki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunao uzoefu, lakini unapokwenda darasani wakati mwingine uzoefu wa nyuma unajaribu kusahau, kwa sababu kila darasa linapokuja linakuja na mambo yake. Miaka 4 au 5 iliyopita mfumo ulikuwa wa namna fulani, lakini kuna maboresho mengi ambayo yamefanywa. Kwa hiyo niwasihi kwamba tuweze kusikiliza kwa makini na tuweze kuchukua yale yote ambayo tutafundishwa, ili na sisi tutakaporudi kule tukaweze kusimamia zoezi hili vizuri, na kwa sababu tutashiriki tena kuwaelekeza waandishi wasaidizi walioko huko kwenye maeneo ambayo watakuwa kwenye vituo. Na tutapokuwa kwenye vituo kule, tukumbuke kutakuwa na mawakala wa vyama, lakini hao watakuja watakuwa ni waangalizi. Niwasihi kwamba usiruhusu wakaingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari letu. Wao wapo kuja kuangalia, sio watendaji. Watendaji ni nyinyi. Na nitoe angalizo pia, tunavyo vifaa kama mnavyoviona hivi, vitakuja kwa kila kituo. Takuta nyinyi huko kwenye ngazi ya kata, lakini unaweza kuwa na vituo zaidi ya moja. Najua tuna vituo kama 200, 271, ambavyo vyote macho yenu na akili zenu zitakuwa pale katika kuvitunza na kuvisimamia. Tuhakikishe kwamba vifaa hivi vinakuja vinafanya kazi katika hali nzuri.
Dhofisha. Ukinuna, mishipa mingi inahangaika mwilini mwako, kwa hiyo afya inadhoofika au mwili unakuwa na matatizo kidogo. Sasa nyie mkayapeleke hayo kule mtakapokwenda kufundisha, kwa sababu wale ndio watakuwa na muda mrefu wa kufanya kazi, kutekeleza siku 7 kuanzia saa 2 asubuhi Mpaka saa 12 na nje kuna mstari unamsubiri. Mwingine kakasirika, anaona anacheleweshwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale kuwahimiza tabasamu inaweza kuwa ngumu, lakini ni bora wakawa na tabasamu, itawasaidia kazi yao kweli. Kwa hiyo ndio maana naliita neno langu kubwa, tabasamu ni lugha rafiki. Tunapenda lugha rafiki kwa sababu wale ambao tutawaandikisha au kuboresha taarifa zao ni wateja wetu, wananchi wenzetu, ya wale ambao wana haki ya kupiga kura kwa maana ya kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo tuwakaribishe kuandikishwa kwa lugha ambayo ni rafiki, kwa maana kwamba ataelewa nini anachotakiwa kukitoa kwa yule anayemwandikisha. Badala ya kuzoza naye, utakuta kwamba unakaribisha yeye yule kuhamasika kwa hasira fulani, alafu tena mnakuwa hamuelewani. Basi niseme kama alivyosema mgeni rasmi, nashukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kuja Kishapu na kuwa nanyi, na niwatakie mafunzo mema.